Live and direct kutoka Arusha, Tanzania, Geneva of Africa. Mimi naitwa Mjuja Almo, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro, and this is JR TV. Tunapatikana kupitia YouTube JR Online TV, Instagram JR Online TV, TikTok JR Online TV pamoja na Facebook. Sasa leo hii JR Online TV tunakuletea Mtanzania wa kwanza, narudia tena, Mtanzania wa kwanza mwenye music digital platform. E bwana, Mtanzania wa kwanza mwenye music digital platform. Tanzania tuna Mtanzania wa kwanza mwenye digital platform ya Nara ya kutumia pesa, Bwana Benjamin. Sasa leo tunakutana na Mtanzania wa pili mwenye music digital platform. Yo, what's up brother?
Mambo vipi?
Ushindi mwingi kabisa.
Ah, ushindi mwingi sana, mwingi sana, mwingi sana.
Au sio? Unaitwa nani?
Anaitwa John, unaweza ukaniita Mr. Right.
Mr. Right. Kwa nini Mr.
Yes.
Right?
Mr. Right ni jina ambalo nilipewa na watu kipindi hicho tunasoma shule.
Na hivi wewe ni mwenyeji wa wapi?
Miaka mingi sana. Mimi ni Mchaga.
Mchaga. Kilimanjaro for life.
Yeah.
Mchaga, Mchaga, Mchaga sehemu gani?
Mchaga wa Kibosho.
Ah, kwa hiyo umekulia wapi? Umekulia Moshi au umekulia Arusha?
Nimekulia Arusha.
Umekulia Arusha.
Yeah.
Umesoma shule gani?
Nimesoma sekondari pale Sinoni sekondari, baadaye nikaenda Mist pale Mbeya.
Ah, baada ya sekondari ukaenda chuo direct.
Nikaenda chuo. Direct chuo.
Kabisa.
Eh,
Okay, chuo ulienda kusomea nini?
na nilisoma computer science.
Nice one. Sasa twende kwenye lengo la interview yenyewe sasa.
Yes, sir.
Ili wazo la kuwa na music digital platform lilitokea wapi na idea ilianzaje anzaje?
Wazo la kuwa na digital platform lilianzia mbali sana. Nilitamani kuwa na digital platform muda mrefu sana, lakini njia ilikuwa ni ndogo kwa sababu nilikuwa sijui maswali mengi kuhusu mambo ya technology, IT, nilikuwa sijui vitu vingi. Lakini baadaye nilivyotoka sasa nilivyojifunza hivyo vitu ndo nikaja sasa kuja kwenye kutengeneza kitu ambacho nilikuwa na kidream kwa muda mrefu. Wazo lilitoka kwangu, by the way, nilikuwa napenda na ndo nilichoamua kukifanya hicho baada ya kumaliza masomo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na ndoto za kuja kuwa na, kwa sababu wewe umesoma chuo mwaka gani?
Nilisoma chuo miaka nyuma kidogo, 2013.
Kipindi hicho unajua Tanzania mambo ya kidigitali hizi applications zilikuwa haziko sana.
Ya, mimi nilikuwa na mimi nimekaa studio, nilikuwa nakaa studio, nakaa na wasanii, naona nyimbo zinavyopigwa redioni na nini, lakini nikaona kuna namna nyimbo hizi zinatakiwa zihifadhiwe, zikae sehemu ambayo mtu hata miaka mingi ijayo anaweza kazikuta. Unajua kilikuwa kinaniumiza sana kitu kwamba nyimbo msanii ili aweke kwenye platform ya mziki, zilikuwa platform kama YouTube na zingine. Ila msanii mpaka aweke pale ilikuwa ni mpaka uwe msanii mkubwa, uwe na connection na wale watu kama hizo platform kubwa unazozijua Spotify na zingine. Kipindi hicho nilikuwa nawaza sana kwa nini inakuwa ngumu hivi, aggregators walikuwa hawapo kipindi hicho. Kwa msanii ili nyimbo yake iwe Spotify au Apple Music lazima awe ni mkubwa aweze kusafiri. Lakini ndio mimi nikaona no, kwa nini sisi wa Tanzania tusiwe na ya kwetu? Lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa kipindi kile kwa sababu nilikuwa sina hizo skills. Lakini baada ya kumaliza na nimeona hakuna mtu aliyetengeneza mpaka sasa hivi, nikaona nimtengeneze.
Kwa hiyo wewe unaniambia kwamba ulikuwa unakaa sana na wasanii sana studio.
Yeah.
Ushakuwa msanii au
Nilikaa na wasanii muda mrefu. Sijawa msanii serious kiivo, ila nimekaa studio, nilikuwa nafanya fanya mautani utani, nimekaa na kina Frida, kina Justino, kina DX.
umekaa na Frida Amani?
Yes, Frida Amani, my young sister. Yeah, my young sister, popote anaponiona atakuwa anaona hii.
Kabisa.
My young sister, I love her. Ni mtu mzuri. Yeah.
So sasa baada ya wewe sasa kumaliza chuo kusema sasa unaanza kutengeneza hii application sasa. Sasa ili step by step inaanzaje anzaje sasa?
Tukianza kusimulia step by step tutakaa mpaka jioni hapa.
Inakuwaje kwaje?
Lakini in short ni kwamba nilipopata, nilikuwa na idea ya kutengeneza, kwa nikaanza ku draft from the scratch kwamba nataka nitengeneze application ya aina hii.
In short way.
Kwa nilichokifanya nikaanza kuchora. Nataka application digital platform ya kuuza music online na kustream, lakini msanii anatakiwa apate faida kupitia platform hii. Cha kwanza ni msanii apate faida. Cha pili iwe na muonekano mzuri. Huo muonekano mzuri tunaupataje? Tukaanza kutengeneza muonekano tofauti, nikawa nafanya research kukagua platform zingine, nilikuwa naziangalia. Nikaona nikawa ndo hizo platform zingine kupitia kuzifanyia research, mimi nikapata muonekano wa platform yangu ambao ni wa kitofauti na ambao ni mzuri zaidi na ambao una features nzuri zaidi na features rahisi zaidi kuliko zile zingine.
Ujue wewe hapa Tanzania waliosoma kozi yako wapo wengi sana, na hisi zaidi hata like wasomi siku hizi ni wengi sana.
Yes, wengi sana.
Wengi.
Kwa nini sasa Watanzania wengi wasifanye kama wewe? Kwa nini sasa wewe umeamua kufanya? Kwani hawajaona hilo gap au
Gap wanaliona, watu wengi wanaona gap, ila issue ni consistency. Unajua hivi vitu vinahitaji muda, vinahitaji uvumilivu, vinahitaji vitu vingi, yani vinahitaji kiukweli ni uvumilivu. Watu wengi naweza nikasema wanatamani wafanye, lakini mtu akifika katikati anaacha. Sasa imagine mimi hii platform nimetengeneza kuanzia mwaka 2015 ndo nimeanza from the scratch. 2015 ndo tulianza kabisa. Sasa jamani, tunatengeneza hii kitu mpaka leo. Angekuwa ni mtu mwingine angeshakata tamaa.
Kwa nini umetumia muda mwingi sana hivyo?
Ni kwa sababu tunatumia codes, original codes from the scratch. Hatununui plugin yoyote, tunatengeneza codes wenyewe.
Kodi hizo ni nini hizo kodi?
Hizo codings ni mtu alisoma coding anaelewa kwamba lazima ufanye kila kitu, kila page unayoiona unakuwa unaitengeneza mwenyewe from the scratch, kuanzia kwenye kuichora, kuidesign, yani kila kitu unakitengeneza from the scratch.
Yaani hizo kodi zikoje labda kwa ufupi labda?
Zile codings ni kama link, kama unafahamu link inavyokaa vile, maandishi maandishi tu, yani inawezekana X Y hivi inakuwa ma bracket labda hivi.
Y, X, W.
Unaweza kushangaa unaambiwa tu W bracket W W tena is equal to, hizo zile zinatengenezwa.
Kwa zile watu wanazitengeneza zile.
Yeah, kwa una deal na hizo vitu coding. Kwa hiyo unatengeneza, unajikuta umetengeneza kitu ambacho unakitaka wewe.
Oh, ase.
Sio kazi rahisi hata kidogo.
Kwa sasa baada ya hapo sasa kwenye kujisajili vipi sasa hivi umeshawaza umeshatengeneza hizo grafi inakuwaje sasa kwenye kujisajili Tanzania?
Kujisajili serikalini. Yeah, tumejisajili baadhi ya maeneo na baadhi ya maeneo bado tunaendelea kujisajili kwa sababu bado tuko kwenye testing, lakini kwenye maeneo mengi tumepata leseni nyingi. Kama BRELA tuna leseni tayari. Na leseni ya biashara manispaa tunayo, TIN number tunayo, COSOTA tumeenda pale. Yeah, TCRA. Yaani sehemu zilizobaki labda ni hawa jamaa wa BASATA na wengine ambao walituambia bana, kwa sasa hivi sheria zimebadilika, kwa hiyo wanajaribu kuchekecha kuangalia nini kinasema, yani sheria inasemaje kuhusu mtu mwenye application kama hii ili achukue leseni ipi, kwa sababu wale wanafuatilia kuna gharama za malipo za leseni. Hawawezi kupa leseni ambao ukalipishwa leseni ambayo sio yako. Kwa lazima wafuate sheria inasema nini, leseni ya aina gani upewe. Hata nilivyoenda COSOTA ilikuwa ni hivyo hivyo, kwamba leseni ya aina gani inatakiwa itumike kwa mtu ambaye anauza music online.
Yeah.
Je, ni leseni ya mtu anayetengeneza event au leseni ya nini? Kwa sababu wao walikuwa na leseni nyingi zilizopo zilikuwa ni ya managers ambao wanafanya events na nini, hao watu wanaoita wasanii kufanya show sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Ndio distributors ambao wana deal na music. Lakini sasa sisi ni distributors ambazo tuko online na ambao ni kitu kipya. Mimi naweza nikawaambia kabisa ilikuwa ni kitu kipya. Mimi nimeenda kwenye ofisi nyingi nimekuta ni wenyewe wananiambia hichi ni kitu kipya.
Yaani kwamba hakunaga Mtanzania
Haijawahi fanyika. Hata nilivyoenda COSOTA waliniambia hichi ni kitu kipya.
So yo guys, it's wonderful.
Wao mashahidi wanasikia. Ni kitu kipya kabisa.
Sasa wewe baba, baada ya sasa ndugu yangu sasa computer science hizi. Sasa baada ya kukamilisha sasa hizo process zima za COSOTA na nini na nini, msanii sasa ushapata msanii yeyote, msanii mpaka anaweka nyimbo yako inakuwaje?
Kawaida. Ya, wasanii tumeanza nao wengi kama mwamko kiukweli umekuwa ni mkubwa. Mimi sikutegemea kama ningepata hata wasanii watano. Ila sasa hivi nikikwambia tuna wasanii kama 100 unaweza ukashangaa, ambao tunafanya nao testing mpaka sasa hivi tuna wasanii takriban 100 nadhani tunao ambao tumeanza nao, na tuna mwezi kama wa pili sasa hivi kwanza tumeanza kuipublish hiyo application yetu. Lakini natarajia kupata wasanii wengi zaidi.
Kwa sababu ndo kwa umetakiwa umeruhusiwa mwaka huu.
Ya, tumeanza Januari na ukiangalia sasa hivi ni mwezi wa 3. Kwa hiyo almost naweza kusema tumekaa kwenye peak Februari, mwezi mmoja tu wa Februari. Basi.
Jina linaitwa Artify.
Artify.
Kwa nini Artify?
Yeah, this is the name. Artify ni art. Art ndo sanaa yenyewe. Yes, kwa we Artify. Tunachukua ile sanaa yote tunaiweka kwenye sehemu moja, inaenda duniani.
Yo?
Yes.
Na kwa nini umeandika hapa music started here?
Mziki lazima uanzie hapa kwa sababu hii ndo sanaa yenyewe. Dunia nzima mziki unatakiwa uanzie kwenye hii application. Mtu yoyote akisikia mziki wote duniani unapigwa, inatakiwa kabla hajaenda sehemu nyingine yoyote aingie kwanza kwenye hii platform kutafuta hiyo nyimbo ipo.
Okay, sasa msanii mpaka anaingiza nyimbo kwako hapa inakuwaje?
Kwa sasa hivi tunafanya submit, una submit nyimbo kwenye email ambayo utaiandika baadaye, nitawatajia hiyo email ambayo mtu ana submit au anatucheck kwenye Instagram zetu @ArtifyMusic, DM pale, alafu Una connect na sisi, tunakutengenezea account, tunakuwekea nyimbo zako, lakini kwa baadaye kuna aina tatu sasa hivi ambayo tunafanya. Sasa hivi tunafanya kusubmit nyimbo kwetu na kuna wengine wanapita kwa aggregators.
Au aggregator ni wakina nani? Na wasikia tu aggregator, aggregator.
Aggregators ni applications ambazo zipo mitandaoni, ni middlemen ambao wanafanya kazi na wasanii. Kama vile mfano naweza nikakutajia DistroKid.
Au yani wanafanyaje fanyaje nao kazi wasanii?
Wale ni distributors wa mziki. Yaani wao wanachukua mziki kwa msanii wanausambaza kwenye digital platform zote. Mfano wanaupeleka nyimbo Spotify, Deezer, Artify, Audiomack, TikTok, Instagram na sehemu zingine zote. Wao ndo kazi yao, wana distribute nyimbo za wasanii sehemu zote. Kwa hiyo msanii akiachia nyimbo yake, akiweka pale, nyimbo inasambaa kwenye platform zote na hizi social media zote kwa ajili ya promotions. Anakuwa anatumika yule either DistroKid au wengine. Umeona? Wale ndo kazi yao. Kazi yao ni kusambaza nyimbo kwenye digital platforms.
So hawa wasanii wakubwa ndo wanawatumia wale pale. Kwa hiyo wale pale ukiwatumia nyimbo yako inaweza kusambazwa kwenye platform zote duniani.
Msanii yoyote ana uwezo wa kuwatumia wale. Msanii mdogo, msanii mkubwa, msanii yoyote ambaye anajua anachokifanya, ana uwezo wa kumtumia DistroKid au mtu yoyote au digital platform yoyote au ile nani aggregator yoyote kusambaza nyimbo yake kwenda kwenye platforms nyingi. Lakini kwa msanii ambaye anaweza akatufikia sisi, anaweza akaja tu moja kwa moja kwetu tukamwekea nyimbo yake, wala hakuna shida, kwa sababu wale ni, yani wale aggregators wameweka ile platform yao kwa sababu wasanii wengi ilikuwa ni ngumu kuzifikia digital platform.
Ase. Kwa sasa wewe unaniambia kwa Watanzania applications ziko mbili tu.
Yeah, kuna Nala Money, iko application ya Nala na iko application ya Artify ya muziki.
Na eh?
Nala ina deal na money transfer na Artify ina deal na music distribution na promotions pamoja na music sale.
Na sasa wasanii, kuna watu wanasema kwamba hizi digital platforms kama hazilipi vizuri hizi. Unazungumziaje hili jambo?
Nataka msanii awe na uvumilivu kidogo, kwa sababu digital platform sio kwamba hazilipi, zinalipa vizuri sana, ila wasanii wengi wanapenda labda papa kitu cha hapa kwa hapa, lakini kumbuka zile streaming zinaendelea kuwepo miaka yako yote, yani miaka yote. Ina maana hata wewe ukiondoka duniani, wajukuu na vitukuu na wengine wataendelea kupata faida kupitia ile kazi zako. Ina maana streaming kama zinaendelea kuwepo, nyimbo zako zinaendelea kuchezwa, ina maana unaendelea kulipwa. Hiyo percentage za kulipwa sio kwamba ni ndogo kiasi hicho. Kati ya mimi nakwambia hizi digital platform za audio zinalipa hela nyingi kuliko YouTube,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu hata percentage zao ni nyingi, ni kubwa kuliko YouTube. Imagine stream moja $0.05 ni kama shilingi 500 fulani hivi kwa stream moja, au 300 fulani hivi, 400. Sasa kwa YouTube ni haifiki hapo. Na YouTube wana percent wanachukua wao, wanaweka Google, wanaweka AdSense, wanaweka vitu vingi ambao wao ndo wananufaika nazo. Sisi hatuna AdSense kwa sababu tunaweka hela kwenye hela zinapatikana kwenye streaming ambazo ni subscribers wa msanii. Zile za subscribers, msanii ananunua kifurushi labda cha mwezi, cha wiki, kusikiliza nyimbo au album ya msanii fulani. Umeona? Yule msanii anapata pesa direct kutoka kwa mashabiki zake. Ile pesa ni ya kwake.
Oh, ase. Tunapata darasa kidogo. Bro, sasa wewe hapo sasa hivi sasa umepewa test umesema. Kwa kila msanii yoyote sasa kuna wasanii wengi sasa wakubwa washaachia ngoma kitambo sana. Sasa unaambia wewe umewakosa au inakuwaje? Sasa utafanyaje sasa ili kupata wakina Diamond, wakina Marioo? Eti jamani, utafanyaje?
Sisi hatuwezi kwenda kudeal na hao wasanii wakubwa kwa sababu sisi platform yetu kama unavyoona ndo tumeanza kufanya kazi. Wasanii wakubwa ambaye atakuwa interested kuja moja kwa moja au sisi kumfuata moja kwa moja, tutamfuata moja kwa moja. Lakini kwa sasa tuko na mazungumzo na aggregators ambao wana deal na wasanii hao, sawa, wale middlemen ambao ni wengi sana, kuna DistroKid, kuna Afrotune, kuna wengi sana. Tuna mazungumzo nao ambao wao tukikubaliana nao, sisi zile nyimbo za wale wasanii wote tutakuwa nazo kwenye application yetu kupitia wao. Yes.
Kwa yani nyimbo za zamani zilizotoka zote utakuwa nazo.
Zote zote za wasanii wote zitakuwepo kwenye platform yetu kupitia aggregators, kwa sababu tukishakubaliana nao nyimbo zote ambazo wamezidistribute wao zitakuja kwenye application yetu.
Na hapa Tanzania aggregator wanawasimamia wasanii wakubwa ambao umeshaongea nao ni
Tumeongea na DistroKid, Tumechat nao wakatuambia wanafanya review, kwao walikuwa wanahitaji hii feature mpya tuiachie, alafu wafanye review, wakikubali watatupa nani leseni ili tuendelee nao. Mwanzo tulikuwa tunaongea na Afrotune wakatuambia wao wanadeal na Boomplay peke yake, kwa hiyo tukaachana nao. Umeona? Kwa mtu ambaye tumeongea naye ni DistroKid ambaye amesema wametuambia kwamba wanafanya review ya application yetu. Kwa hiyo tumewapa nafasi, tumeomba room wafanye review, waangalie tunafanyaje kazi, systems zinakuaje, nini, lazima wafanye review, ni kawaida hiyo, ni standard za kawaida. Kwa hiyo wakiridhika au kama hawajaridhika na sehemu watatuambia hapa hatujaridhika napo turekebishe au nini hivyo, lakini wanafanya review, wakikubali tutarudi kwenu, tutawaambia sasa hivi tumekubaliana na aggregators, kazi zote zitapatikana kwetu.